Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Kalla idha balaghati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawmaidhin al-masaq. Kwenye darsa yetu ya jana tulifika hapo, ila rabbika yawmaidhin almasaq, aya ya 30. Leo safari hiyo wewe unachungwa kuelekea kwa Mola wako, hapana kwengine utakakokimbilia wala utakakopotelea. Hii ilikuwa ni ithbati kwa wale wanaopinga habari za akhira, kusema hakuna kiyama, hakuna kufufuliwa. Allah amewathibitishia wakati roho inachukuliwa tu, yeye mtu mwenyewe atathibitisha kufufuliwa kupo. Yale aliyokuwa anayakanusha yote hapa duniani atayathibitisha mwenyewe wakati ule. Alosema hayawezekani, wakati roho inachukuliwa atakuwa na yakini yanawezekana, na akili yake itamtuma aombe radhi, aombe muda, kama wale ambao wamesimuliwa katika sura ya 23. Allah amesema hata idha jaa ahadahumul mautu, mtu anazembea, anatukana, anakanusha, anaishi anavyotaka mwenyewe, mpaka mmoja wao yanapomfika mauti, qala rabbi irji'uni, pale ndo anatanabahi. Kwa hiyo husema Mola wangu nirejeshe, naomba muda wa ziada. Wa nini? La'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nipate kufanya mema katika yale mazuri niliyoyawacha yanayohitajika huku ninakotaka kwenda. Muda wote umepita, hakubali. Pale ndo anaomba muda ili atekeleze yale yanayohitajika kule anakokwenda. Kala, ataambiwa hilo haliwezekani. Innaha kalimatun huwa qailuha, haya yatakuwa ni maneno tu mtu pale anayasema, hayana msikilizaji wala hayazingatiwi. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, na kitaka cha wakabili mbele yao ni kukaa kwenye maisha ya barzakhi mpaka siku ya kufufuliwa. Na siku ya kufufuliwa hakuna chochote atakachonufaika nacho, kwa sababu baada ya kuondoka duniani hakuna fursa tena ya toba, hakuna mahala utaambiwa omba msamaha, hakuna utakapoambiwa basi yale uliyoyawacha yatekeleze sasa hivi. Hayo mambo yote yanatakiwa yafanywe hapa duniani sasa hivi. Mtu ikimpita fursa, imempita moja kwa moja. Kwa hiyo aya tunayoondokea nayo leo, fala saddaqa wala salla, anachukuliwa mtu roho yake na yale aliyokuwa anayakanusha pale anayayakinisha ni kweli, lakini anaondoka vibaya. Fala saddaqa, hakusadikisha mtu huyu. Tunasema atasdiq maana yake ni practicing, kutekeleza kile ulichoagizwa. Kaishi maisha yote yaliyoishi, ana habari ya sala wala zaka wala sadaka, yale mazuri yote kadhaba bilhusna, mazuri yote kayakadhibisha. Muda umefika sasa wa kukaa duniani, basi ondoka.
Anaondoka vibaya. Fala saddaqa, hakutekeleza chochote katika aliyoagizwa, wala salla, hata sala mawasiliano baina yake na Mola wake alikuwa hana. Anakufa hajaswali, anakufa hajatenda kheri yoyote katika kheri ambazo watu wema walijituma kuzifanya. Lakini anaondoka duniani huyu mtu, kadhaba, kayakadhibisha yote mazuri, watawalla, na haki kaikataa, kaipa mgongo. Anasema yeye si mdini, hana habari ya dini, yeye ni mtu wa dunia, kwa hiyo kaishi na dunia yake mpaka dunia imemkataa. Anambia tena basi imetosha. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamata, tena alipokuwa akajivuna, alikuwa akenda kwa watu wake kwa maringo, kwa gogi. Aula laka fa aula, ole wako tena ole wako. Aula laka, ole wako, fa aula, tena ole wako. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako mtu kama wewe, tena ole wako. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhania hapa duniani kaachwa aishi kwa kujitegemea mwenyewe, afanye apendavyo. Suda manake bila ya uongozi, bila usimamizi, bila maelekezo, wewe mwenyewe unatosha kujiendesha, mambo yako unayaweza mwenyewe fanya. Mwanadamu anadhania kawekwa hivyo. Hakuwekwa hivyo. Hata akijiona ana akili, ana elimu nyingi, lazima afate utaratibu. Ayahsabu linsanu, hivi anadhania mwanadamu, an yutraka suda, kaletwa hapa akaachwa akatelekezwa tu, hana mwongozo, hana maamrisho, hana makatazo, kwa sababu kapewa akili, akili yake inamtosha. Anadhania hivyo. Hiyo ni dhana potofu. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kwani huyu anayejiona leo bosi, tajiri, msomi, si alikuwa tone la manii tu huyu yaliyomiminwa kwenye mfuko wa uzazi? Alam yakun nutfatan, huyu mtu jeuri ambaye anakataa pia hakuna maisha baada ya maisha haya, si alikuwa manii tu? Inakuwa kuwaje kutoka tu tone ya manii mpaka ukawa mtu una akili, una mali, una madaraka, una nguvu, una kila kitu? Sasa harikola hata historia yake fupi tu hapo nyuma alipoanzia, anakuwa jeuri, asema si kweli, hakuna kufufuliwa, hakuna adhabu, hakuna maisha baada ya haya, mtu akishakufa ndo basi. Haya yote wewe umeyapata wapi? Kwanza wewe mwenyewe hivyo unavyojiona sasa hivi ulivyo, unakumbuka historia yako ya miaka michache tu nyuma, si ulikuwa tone la manii tu wewe? Walikutana wazee wako kwa raha zao, wewe ukajipachika ukajikuta upo tu, ndio ikapatikana sababu ukaumbwa. Sasa hupimi kutoka manii mpaka akawa mtu mwenye akili na vipaji. Halafu leo mtu huyu keshafanya aliyoyafanya, kazimika, katupwa tena ardhini ambako ndiko alikotokea, useme hapatikani tena. Wewe una akili? Si alikuwa manii tu huyu, sasa hivi kawa mtu mwema na uwezo wake na elimu yake. Thumma kana alaqatan, halafu manii yale tukayafanya ni kipande cha damu kinachoning'inia. Fakhalaqa fasawa, Allah akakiumba kitone kile mpaka akamtimiza mtu sawa sawa. Fajaala minhu, kutokana na lile lile tone alilolijalia Allah chanzo cha kuumbwa binadamu, kajalia kutokana na tone lile azaujaini, kaumba viumbe wa aina mbili. Manii ndo yale yale, lakini atatoa mtu mwanamme au mwanamke. Fajaala minhu, akajalia Allah kutokana na yale manii azaujaini, aina mbili za viumbe, adhakara wal untha. Anaweza akawa mwanamme na anaweza akawa mwanamke, kiumbe atakayeumbwa pale. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, hivi aliyemuumba mtu kutokana na sababu dhaifu kama hiyo, Munafikiria hana uwezo wa kumhuisha mtu huyu baada ya kufa? Kamtoa kwenye sababu ndogo, tone ya manii, akamtengeneza mpaka akawa mtu. Sasa aliyemfanya huyu kutoka kwenye sababu hii mpaka akawa mtu, kaishi, kafanya kafanya, alafu kafa, kamrejesha katika ardhi. Hivi yule aliyemuanzisha mwanzo kutokana na manii hawezi kumrejesha tena baada ya kufa? Ndo swali. Kutokana na tone ya manii ndogo mno kaumba mtu mpaka akakamilika. Sasa keshakamilika, katiwa kwenye ardhi mzima mzima na elimu yake na amali zake, unaona, useme kupatikanwa tena huyu haiwezekani. Yule aliyemvumbua kule kwenye tone ambalo halina mfupa, halina nywele, halina chochote, akamfanya mtu, unamkadiria kuwa atashindwa kumpata tena baada ya kufa na kumlaza hapa ardhini akamtoa tena, atashindwa? Ndo darasa yetu ya leo hiyo, na akipenda Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ndo mwisho wa sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Akhbara ta'ala, anatuhabarisha Allah mtukufu, an hali aljahidi almukadhibi, hali ya huyu mtu mkanushaji mpingaji. Aljahid ni mpingaji, kile anachosema Allah anaweza, yeye anampinga, anamwambia wallahi huwezi, unadanganya, unasema uongo. Kiumbe anamsuta muumba wake. Kwa hiyo anatuhabarisha Allah subhanahu wa ta'ala hali ya huyu mpingaji almukadhib, mtu mwenye kukadhibisha, anamkadhibisha Allah. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumsimlia huyu kiumbe wake anayekanusha kwamba mtu aliyekufa hapatikanwi tena. Kisha mwambia utayajua haya wakati roho yako inachukuliwa. Ushamaliza muda wa kukaa duniani, pale unahama duniani kuelekea kwenye maisha ya akhera ambayo unasema hayako, pale ndo utakuwa una uhakika na yatakayojiri baadaye. Lakini roho ikichukuliwa, yale mawasiliano na dunia yakikatishwa, ukaunganishwa na mawasiliano ya ulimwengu wa pili, utalalamika wewe, utaomba msamaha, utaomba radhi, utaomba muda wa nyongeza, vyote havitokuwa na manufaa. Na wewe muda wa kutosha umepewa, hata kama ni miaka 30. Miaka 30 ni enough time ya kufanya mambo yatakayokufaa huko. Lakini miaka 30 umepewa haikukusaidia chochote. Unaondoka ukiwa huna kitu. Hiyo ndo hali anayosimulia Allah. Huyu mtu ambaye anakufa, wakati wa uhai wake wote alikuwa anakanusha yale mambo ya akhera, hayaamini. Sasa wakati roho inachukuliwa, inachukuliwa hali ya kuwa mtu mwenyewe fala saddaqa wala salla, hakutekeleza lolote katika yale ambayo aliwajibishwa kutekeleza katika ardhi, na hata mahusiano mazuri baina yake na muumba wake aliyakatisha. Hakusali, hakusali. Kwa hiyo yeye na Mola wake walikuwa wako mbali mbali, na yale ambayo alitakiwa kiumbe afanye yeye hakufanya. Yani lam yusaddiqu bilqurani, Qurani imekuja na muongozo kwake ikamuelekeza mengi, hakuisadikisha Qurani, hakutekeleza lolote. Swali kakataa kuswali, toa zaka hakutoa, fanya mambo ya kheri hakufanya, achana na mambo ya dhulma, sema haya ndo mpango mzima, kaishi nayo. Alimradi anafanya tofauti na lengo la kuletwa kwake. Lam yusaddiqu bilqurani, anakufa mtu roho inachukuliwa, hata hao wanaochukua roho wanashangaa, wanasema inakuwaje mtu huyu anaondoka hivi vibaya? Hakupata taarifa yoyote kuhusu masala ya muda wake wa kukaa hapa. Kalla, sivyo alivyofanya. Lamma yaqdi ma amarahu, Hajatekeleza lolote katika yale ambayo Mola wake kamuamrisha. Malaika wanashangaa. Kwa hiyo lam yusaddiqu bilqur'ani, hakuisadikisha Qur'ani, hakuyatekeleza maagizo yake. Walam yusalli lirrahmani, wala muda wote alioishi hapa duniani hakusali kwa ajili ya Allah mwingi wa rehema. Kamkanusha kabisa, asema hakuna Mungu, hakuna chochote, hakuna akhera, hakuna adhabu, maisha ndo haya haya. Sasa haya maisha haya umetengeneza wewe au alikuandalia huyo baba yako aliyokuleta hapa duniani, au walishirikiana baba na mama? Wao wenyewe si na wao walizaliwa kama ulivyozaliwa. Sasa mahusiano kiumbe huyu na muumba wake hakuna. Maagizo kapewa atekeleze, hakufanya chochote. Qala Abu Hayani, mwanawachuoni Abu Hayani amesema, waljumhuru, kauli ya wanawachuoni wengi iko kwamba ala annaha nazalat fi Abi Jahli. Wanawachuoni wengi wenye ilmu ya Qur'ani wanasema sababu ya kushuka aya hii ilikuwa inamhusu Abu Jahli, Amr ibn Hisham. Wenyewe watu wa Maka walikuwa wanamuita Abul Hakam, baba wa hikma. Wakadat an tasraha bihi fi qawlihi yatamatta. Aya ilikuwa inakaribia imtambulishe kwamba mtu wenyewe mhusika haswa ni huyu. Kwenye hii kauli inasema thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, alikuwa ni mtu mwenye majivuno kwa watu wake. Lakini aya za Qur'ani hazihusishwi na sababu ya kuteremka kwake ukasema zinamhusu mtu mmoja au zinahusu eneo moja la ardhi. Zinawahusu watu wa Maka tu hizi, sisi huku Afrika hazituhusu. Haiko hivyo. Fa innaha kanat mashyatuhu wa mashyatu qaumihi, tabia hii ya gogi, majivuno, kujifakharisha ndo ilikuwa tabia yake Abu Jahli na ndiyo tabia ya watu wake, watu wanaofanana na yeye, Banu Makhzumi. Kabila lao ndo lilikuwa linaonekanwa pale kabila tukufu, wao ndo ashrafu nasi katika uso wa ardhi walivyokuwa wanajiona hapa. Ndo maana Allah akawasifia huyu mtu kaja duniani katumia neema za Allah mpaka akaondoka, fala saddaqa wala salla, hakuamini chochote na hakutekeleza lolote katika aliyotakiwa kutekeleza, na hata mahusiano yake na Mola wake yalikuwa mabaya, kakatisha mahusiano, kakatisha mawasiliano. Wakana yukthiru minha huyo Abu Jahli alikuwa hizi tabia zinazotajwa hapa yeye anazo kwa wingi. Walakin kadhaba watawalla, badala ya kusadikisha na kusali hakufanya hivyo. Lakini yeye kadhaba, kakanusha, kakadhibisha kila kitu. Watawalla, na ile haki kaipa mgongo mpaka kafa, kafa kafiri. Hakukubaliana na haki ya muumba wake na hakumkubali mtume aliyetumwa. Walakin kadhaba bilqur'ani, mpaka anakufa kaikadhibisha Qur'ani. Wa a'rada anil imani, na suala la kumwamini Allah kalikataa kabisa. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, alafu alikuwa akitembea miongoni mwa jamaa zake, anatembea kwa majivuno. Dhahaba yatabakhatar fi mashyatihi, alikuwa akienda anakwenda kwa gogi, yani majivuno makubwa. Miendo yake na miendo ya watu wengine tofauti, kusema yake ni tofauti na wanavyosema watu wengine. Wadhalika ibaratun min atakabburi wal khuyalai, kauli hii inaakisi kibri alichokuwa nacho na majivuno yaliyopitiliza. Alikuwa anajivuna sana. Kwa Kwa hiyo unajivuna mpaka kwa yule ambaye yeye ndo aliyekuleta duniani, humtambui, unamsema vibaya. Aula laka fa aula. Kwa yoyote mwenye tabia kama hiyo anaambiwa aula laka, ole wako. Starehe na ufurahi kidogo tu ndani ya muda ambao utakuwa uko hai duniani, lakini ole wako siku ukiiacha dunia utaona matokeo ya huku kuwa jeuri. Aula laka fa aula, yani wailul laka, kuangamia ni kwako, adhabu kali ipo kwa ajili yako. Ya ayuha shaqiyu, ewe mtu muovu. Thumma wailul laka, kesha adhabu kali ipo kwa ajili yako. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, aula laka fa aula, hadhihi alibaratu, sentensi hii, fi lughati alarabi, katika lugha ya Kiarabu, dhahabat madhhabu almathal, inapita mpito wa mfano, fi takhwifi watahdhiri watahdidi, ni mfano wa kumkhofisha mtu jambo, kumtahadharisha na kumpa onyo au kumkamia kwamba ukimalizia katika tabia yako hii umemalizia vibaya. Yani mwendo wako huu mwisho wake ukawa hivi hivi, wewe umemaliza vibaya. Ndio hiyo aula laka fa aula. Kwa hiyo mtu anatahadharishwa, anaogopeshwa, anaonywa. Wa asluha, na asili ya maneno haya, annaha af'al tafdili man waliyahu shay idha qarabahu wadana minhu. Ai, hii ina maana ya mtu ambaye tabia yake ni mbaya zaidi, anaonyesha tabia mbaya kwa yule ambaye kamiliki mambo yake. Kama mfanyakazi kwa mfano, bosi keshaonya sana, kachoshwa na tabia za mfanyakazi wake huyu. Halafu ni lazima huyu bosi amuulize, maana yake ana mahusiano naye, kwa sababu kuna majukumu kampa. Nilikupa jukumu la kusimamia hichi na hichi na hichi, mbona unafanya ovyo? Mbona hukusimamia vizuri majukumu yako? Sasa mwisho bosi akiamua kuchoka, anaweza kumpa maonyo makali kwa lugha kama hiyo, au la laka faula. Kwa hiyo Allah kaitumia hiyo lugha kwa sababu katika dasturi ya Kiarabu Waarabu wanatumia hiyo lugha. Wailaka sharru wa aushaka an yusibaka, ninakuonya na shari ambayo na hakika ninakuthibitishia itakufika. Yaani bosi wa duniani anaweza akakufukuza kazi, akakuandikia barua mbaya, hata kwenda kuomba ajira kwingine, barua yako ya uhamisho ni mbaya, watu hawatokupokea vizuri. Au unaweza ukapewa kesi mbaya, ukaishia ukadili na mahakama, mwisho wake ukaenda jela. Alimradi mwenye mamlaka, mwenye maamuzi akikwambia ole wako, keshachoshwa na anaweza akachukua hatua yoyote mbaya dhidi yako. Sasa Allah yeye hachoshwi na mambo ya waja wake, wala hawamzidi nguvu, lakini analoahidi atatekeleza kweli, atatekeleza kweli. Mtu ndo anaweza akamwambia mtu mwenziwe hivyo kwamba wailaka sharru, na kutahadharisha kuna shari mbele yako, ole wako unakabiliana na shari kubwa. Wa ushiku an yusibaka, na ninakuhakikishia itakufika hiyo shari kwa mwendo huu unaokwenda. Fahdhar wantabi, kwa hiyo tahadhari, utanabahi, achana na hizi tabia. Salama yako ni kuachana na hizi tabia. Ukienda na tabia zako hizi, kuna shari mbele yako na itakufika. Mtu anaweza kumwambia mwenzake hivyo, fahdhar wantabih li amrika, tahadhari na tanabahi kwenye mambo yako haya, fanya vizuri, badilika. Ruya, imesimliwa hadithi anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama akhadha biyadi Abi Jahli, alishika mkono wa Abu Jahli.
Thumma qala lahu, halafu baada ya kumshika mkono akamwambia aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Yani yeye kasomewa hizi aya, ni wahi, na akajua kwamba maonyo yaliyopo hapa yanaendana na huyo ami yake. Kama mawaidha mazuri, lugha nzuri, keshaongea naye sana, haelewi. Hatua za kibinadamu nyingi kachukua za kumuita karibu, kumfata, kuongea naye faragha, zote zimeshindikana, hajataka kukubaliana naye. Sasa siku moja Mtume kamshika mkono Abu Jahli, thumma qala lahu, halafu akamwambia aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Yani hizo ni aya kashushiwa, akamsomea Abu Jahli. Faqala Abu Jahli, Abu Jahli akasema atatawaadani ya Muhammadun watuhaddiduni, Muhammadi unanionya mimi, unanikemea mimi, yani kwa lipi hasa unalojivunia? Wallahi la tastati'u anta wa rabbuka an taf'ala bi shay'a. Kwanza akakosea, kaenda mchomo, kaapa wallahi, na ndo jina la Allah. Abu Jahli huyo kasema wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, la tastati'u anta wa rabbuka an taf'ala bi shay'a, wewe na huyo Mola wako hamwezi kunifanya chochote mimi. Naona kibri cha mtu. Wewe na huyo Mola wako hamuna uwezo wa kunifanya mimi chochote. Wewe unanikemea mie kwa kipi unachojivunia? Wallahi inni la a'azzu ahla alwadi, mimi katika watu wa nchi hii nina nguvu. Kwenye nchi hii mimi nina nguvu kuliko yoyote. Tulipita kule katika suratu Iqra, kamwambia inni la aktharu ahla alwadi nadia, mimi Muhammad katika watu wa nchi hii ya Maka nina jeshi, nina watu. Nikiita tu hapa watu wangu na nikatoa agizo langu, huna salama we, unanitishatisha mie weye. Allah akamwambia mtume wake, hilo wala lisikupe pressure. Falyadu nadiyahu, kama ana majeshi yake hebu wacha ayaite majeshi yake. Sanadu zabania, na sisi tutawaita zabania. Zabania ni wale malaika wa shari motoni, wa motoni, tutaita zabania. Na aliwauliza Abu Jahli watu wa Maka, hivi nyinyi mnamuona Muhammad anafanya upuuzi wake huu wa kuswali swali hizi swala zake za kurukuu na kusujudi? Wakasema ndio, tunamuona mara nyingi anaswali swala zake hizo. Akasema siku nikimkuta mimi anaswali mbele yangu kasujudi, mimi natimba shingo yake mpaka afe, siondoi mguu. Allah akamwambia Mtume, hilo wala lisikutishe, falyadu nadiyahu sanadu zabania, wacha aite anaowaita na sisi tutawaita zabania, fasta tu watafika hapa wamshughulikie. Ikatokezea coincidence, siku moja Abu Jahli akamuona Mtume kweli anaswali, akasema he, ile siku imefika, nilishamuonya nisikuone kufanya ili jambo. Kwa hiyo Mtume kaswali, Abu Jahli akamsogelea kutaka kutekeleza ahadi yake. Alipofika karibu na Mtume, watu wanatafuta fursa hiyo, asema he, amalize basi ili jambo leo, tupumzike na sisi, maana mjini pameingiliwa hapo, imekuwa fujo. Sasa akamsogelea, mara wakamuona anarudi nyuma na anajikinga kwa mikono yake hivi kama kuna shari mbele yake, lakini watu hawaoni, wanamuona kama anafanya usanii tu. Wakamuuliza, haya kulikoni, mbona hivyo? Akasema, wallahi nilipomkaribia nimeona handaki mbele yangu pale, baina yangu na yeye pamefanyika handaki kubwa lina moto, moto unawaka, sio mchezo. Sasa mimi nilikuwa narudi nyuma kukimbia ule moto pale unaowaka, kwa hiyo sikuweza kumfikia.
Abdullah ibn Abbas anasema lau angelimkaribia basi Allah angetuma malaika wake wangemrarua pale kiungo baada ya kiungo. Lakini mtume alikuwa yuko under protection, ni maasum, kahifadhiwa na Allah. Watu tu kumtishatisha vitisho vidogo vidogo, alikuwa haogopi. Kwa hiyo Abu Jahli ndo alikuwa na maringo kiasi hicho na kibri kikubwa kiasi anamwambia Mtume, wallahi la tastati'u anta wa rabbuka an taf'ala bi shay'a, wallahi Muhammad, wewe na huyo Mungu wako mshirikiane pamoja, hamna uwezo wa kunifanya chochote mie. Huyo ndo Abu Jahli alivyokuwa. Wallahi inni la a'zu ahli alwadi, mimi katika watu wa nchi hii nina nguvu zaidi. Katika watu wa Maka mimi hapa nina nguvu. Thumma lam yalbath an qutila bibadrin, baada ya kusema maneno haya ya jeuri haukupita muda mrefu akauawa katika vita vya kwanza vya Badri. Abu Jahli ukauawa vita vya kwanza vya Badri. Sharra katlatin, tena kauawa kifo kibaya kweli kweli, kauliwa kifo kibaya sana. Hivi ndo Allah anavyosema, aula laka fa aula thumma aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Kararahu mubalaghatan fi tahdidi wal waidi, ameikariri Allah kauli hiyo kuonyesha upeo wa juu wa makamio na makemeo. Kaannahu yaqulu, kama kwamba anasema inni ukarriru alaika tahdhira watakhwifa, mimi ingawaje Mola wako na wewe kiumbe, ninakariri maneno ya kukutahadharisha na ya kukuhofisha. Fahdhar, chukua tahadhari wewe kiumbe. Wantabih linafsika, hebu tanabahi, usalimishe nafsi yako. Kama kwamba anamwambia hivyo, aula laka fa aula, ole wako, ole wako. Maana ole wako huambiwa mtu hajatiwa mkononi, ole wako nikikushika. Sasa kama kuna namna ya kujirekebisha, ujirekebishe mapema. Kwa hiyo na Allah kamwambia kiumbe wake hivyo, au anawaambia hivyo viumbe wake, chukua tahadhari na utanabahi, uiokoe nafsi yako kabla nuzuli luqubati bika, kabla adhabu yangu haija kushukia. Na mtu madamu hajafa, wakati wote akijielewa, akitubu, anakubaliwa toba yake. Lakini wengine mamwamba kama hawa hawakutubu mpaka wakati wa mauti, yuko kwenye sakaratul mauti, ananasihiwa asilimu, hakutaka. Abu Jahali. Walamma dhakara fi awali sura, na baada ya Allah kututajia mwanzo wa sura imkana albathi, uwezekano wa kufufuliwa waliokufa, aliposema bala qadirina ala an nusawiya banana. Mwanzo katuambia uwezekano mtu aliyekufa, mbona uwezekano wa kumrejesha upo? Tena kumrejesha aliyekufa ni kazi rahisi kuliko kule kumuumba mara ya kwanza wakati hajakuwepo. Baada ya kututajia huko kwenye aya za mwanzo uwezekano wa kumfufua aliyekufa, dhakara fi akhiri sura, ametaja Allah huku mwisho wa sura aladillata ala alba'thi wan nushuri, dalili zinazoweza kumsaidia mtu kwa akili yake akathibitisha kweli inawezekana kumfufua aliyekufa na kuwakusanya wa mwanzo na wa mwisho. Uwezekano huo upo. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ayahsabu linsanu an yutraka suda, kwani mwanadamu kwa fikra zake anadhani kaletwa hapa duniani halafu hana jukumu lolote yeye, hawajibiki popote yeye, yuko huru kufanya kila linalowezekana. Suda maana yake katelekezwa, yeye afanye mambo yake mwenyewe, kama ng'ombe pori vile, hana mchunga, haelekezwi leo mpeleke mbuga hii, leo mpeleke kwenye majani haya, anajitafutia mwenyewe. Binadamu ndo anadhania hivyo, kaachwa hapa duniani mambo yake yajisetie mwenyewe anavyotaka. Hakuachwa hivyo, kaja hapa kwa malengo na kaletewa utaratibu. Ayahsabu linsanu, Hivi anadhania mwanadamu an yutraka suda, kaletwa hapa ili aachwe yafanye anavyotaka mwenyewe? Hivyo sivyo maana yake. Afayadhunnu linsanu an yutraka hamalan, hivi mwanadamu anadhania kaletwa duniani kaachwa tu afanye mwenyewe inavyowezekana, min ghairi ba'thin wala hisabin wala jazain, yani afanye anavyotaka kama dhalimu adhulumu tu, halafu mwisho wa dhuluma yake hapana neno. Kama ni madhulumu adhulumiwe tu, halafu baada ya kudhulumiwa yameisha. Itakuwa basi huyo Mungu mmemkadiria vibaya, mnamdhania sivyo. Kuna watu wanadhulumu katika ardhi hii mpaka ukasema labda Mungu hayupo kweli. Maana wanaodhulumiwa wengine ni hao wanaosema wanamjua Mungu, wanamuomba Mungu, wameomba we, na maombi yao wala hayajaleta athari inayoonekana duniani. Wengine husema hivyo vyala mtara vyao ndo vimefanya nini? Wamesoma ala mtara mia mia, haya haya, alafu wakajikuta yuko safe, hapana jambo. Sasa hivyo vyala mtara vyao havitushughulishi. Wameomba pale, wameomba dua, hivyo vidua vyao havifiki hata sentimita 5 hapo juu. Dhalimu anaendelea kudhulumu, na anayedhulumiwa anaomba, anaona majibu yanachelewa, mpaka wote wanaweza wakasema nadhani Mungu hayupo kweli. Maana asema hapendi dhulma, mbona mimi nadhulumiwa na ninamuomba hachukui hatua yoyote. Mitihani ya Allah migumu sana. Sasa binadamu anadhani kaletwa hapa duniani afanye anayoyafanya, halafu hiyo hakuna neno jingine litakalojiri baadaye. Si dhana sahihi. Aliyedhulumu lazima aone matokeo ya dhulma aliyoifanya, na aliyedhulumiwa lazima aone matokeo ya kudhulumiwa kwake, alipwe haki yake. Kwa hiyo asidhanie mtu duniani kwamba yupo yupo tu anafanya mambo yake, siku ikisha anaondoka, hakuna chengine. Hapana, watu watafufuliwa, watarejea tena kwenye uwepo, watakumbushwa matumizi ya muda wao wa kwanza, na wataonyeshwa walioyatenda ndani ya muda huo, halafu yapigwe thamani, waambiwe thamani ya kazi yenu ni hii, kama ni nzuri au mbaya, watakuta malipo yao. Afayadhunnu linsanu, hivi anadhania mwanadamu, an yutraka hamala, kaletwa duniani halafu aachwe tu aishi kwa mujibu wa akili yake, min ghairi ba'thin wala hisabin wala jaza, baada ya kuishi anavyotaka akafanya alivyoweza, hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, hakuna malipo. Ndo anavyodhani hivyo mwanadamu. Wabiduni taklifi, na anadhani kaletwa hapa asipewe majukumu, majukumu ajipe mwenyewe tu, asikalifishwe mambo. Hivyo sio fikra sahihi. Bihaithu yabqa kalbahaim, anadhani binadamu kaletwa hapa duniani kalbahaimil mursala, kama wanyama wasio na mchunga, wapo tu wanatembea mitaani, mabarabarani, au wako tu msituni. Na binadamu ndo anadhania kaletwa hapa hivyo tu. Hayuko hivyo. La yambaghi lahu wala yaliqu bihi hadha alhusbani, haipaswi mwanadamu kujisikia yuko huru. La yambaghi lahu, haimpasi mwanadamu kujisikia yuko huru kufanya kila analoweza kufanya. Wala yaliqu bihi hadha alhusban, wala haifanani binadamu kuwa anafikira kama hii. Hapaswi binadamu kudhania kama hivyo kwamba mimi niko huru kutumia akili yangu nifanye kila ninaloweza kufanya na hakuna chochote kitakachotokea baadaye. Hapaswi binadamu kufikiri hivyo. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Sasa hivi ndiyo ana akili, ana mali, ana elimu, ana hichi, ana hichi. Mwanzo wake kabla ya kupata hivi alivyo navyo, alam yakun nutfatan, mwanzo wake si alikuwa tone tu la manii.
Alam yakun nutfatan, si alikuwa tone dogo tu, mimaniyin, la manii, yumna, yaliyomiminwa sehemu fulani kwenye mfuko wa uzazi. Si alianzia hapo kabla hajawa mtu sawasawa? Si alianzia hapo manii yakawa mtu. Thumma kana alaqatan, halafu manii haya Allah akayageuza kijitonge kidogo cha damu. Fakhalaqa fasawa, kitonge hichi ndo kikaumbwa kikakuzwa mpaka kikakamilishwa umbo la mtu kamili, ambaye ndo atakuja kujivuna baadaye. Alam yakun nutfatan min maniyyi yumna ni swali, kama Allah anauliza swali, na swali hili alistifhamu litakriri, si suala ambalo wanatakiwa wajibu, ni suala ambalo linamtaka akiri kwamba huu ndo uhalisia. Kabla hajawa mtu sawasawa, huyu alianza na tone ndogo ya manii. Ama kana hadha linsanu nutfatan dhaifa, kwani si alikuwa binadamu huyu tone dhaifu, mimai mahinin, linalotokana na maji dhalili. Kabla hajawa raisi, hajawa msomi, hajawa profesa, hajawa tajiri, mwanzo wake si alikuwa manii tu huyu, yakawekwa sehemu maalumu kwenye mfuko wa uzazi. Alam nakhluqukum min ma'in mahinin, tumepita kwenye Suratul Mursalat. Kwani mimi si nimekuumbeni nyote kutokana na maji dhaifu tu? Alam nakhluqukum min ma'in mahin, sikukuumbeni kutokana na maji dhaifu. Faj'alnahu fi qararin makin, maji hayo nikayaweka kwenye kizuizi makini, sehemu maalum. Hapa patapita steji zote za kumuumba kiumbe mpya. Ila qadari maalum, nikakuweka kwenye kizuizi hicho kwa muda maalumu. Miezi 9 ushakamilishwa, ukaja kitoto kichanga. Faqadarna, tukakuseti hapo. Fa ni'mal qadirun, mpaka umetimia mtu sawasawa, lakini umekuja mduchu. Kwa hiyo ujue sisi ni wakadiriaji wazuri tulioje. Umeanza mduchu, tukakukuza tukakukuza mpaka tuliposema hapa ndo anapostahiki, basi hauendelei ukuaji tena. Kuna muda maalumu ambao wewe unakuwa mpaka ukafikia hapo ulipofikia, hapa hakui tena. Labda kitakachoongezeka ni maarifa yako ya elimu, maana elimu haina ukomo wala rika. Hata watu wazima wanaongeza kisomo, wanapata elimu na maarifa zaidi. Yote kakukadiria Muumbaji. Kwa hiyo ulikuwa ni tone dhaifu la maji dhaifu, yuraku wa yusabu fil arhami, yanamiminwa kwenye mifuko ya uzazi. Hapo ndo anaanza kutengenezwa mtu. Walgharadhu, na makusudio ya aya hii, bayanu hakarati halihi. Allah amemkumbusha binadamu alikotokea, kumbainishia ya udhaifu wa hali yake, ni kiumbe dhaifu. Wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa ni kiumbe dhaifu. Maana mbuzi anazaliwa leo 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 anatembea mwenyewe na miguu yake, lakini subutu mwanadamu mpaka papite miaka 2 hapo pengine ndo atembee tena, anaanza kusota, kutambaa, kujifundisha kusimama dede, kesha anaanguka. Wanasumbuka watu kumuengaenga mpaka akue. Lakini mnyama angalau yuko vizuri, anazaliwa leo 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 anaweza kusimama akenda. Lakini binadamu pamoja na kwamba mjanja sana, ni kiumbe dhaifu, anabainishiwa ule udhaifu wake, lakini ndo anakuwa jeuri kupita maelezo. Kaannahu yakulu, kama kwamba Allah anasema innahu makhluqun min almaniyi, mwanadamu ameumbika kutokana na manii, alladhi yajri majra albauli, manii huwa yanapita kwenye njia zinazopita mkojo. Kuna mwanawachuoni mmoja alisema, kaifa yatakabbaru man kharaja min sabili albauli marrataini, inakuwaje mtu awe na kiburi? Inakuwaje awe na kiburi Mtu aliyepita kwenye njia za mikojo mara mbili, yaani mbegu ilipotoka kwa baba inapita kwenye urethra na mkojo ndo unapita pale pale, na yeye ndo anapita. Na inapotoka mbegu kwa baba kwenda kwa mama ni sehemu ile ile nyeti ambayo hukaa akakidhi haja yake, na akizaliwa ndo anatoka kwenye sehemu ile ile nyeti. Mtu huyu inakuwaje awe na kiburi, hana heshima hata kwa muumba wake? Anakuwa na kiburi, sio mchezo binadamu. Kwa hiyo anakumbushwa udhaifu wake, katokea sehemu hiyo dhaifu mno. Thumma kana alaqatan, alafu tone lile la manii likakuzwa likawa tonge la damu. Fakhalaqa fasawa, Allah akashughulika akadili nalo akaliumba mpaka akamtimiza kiumbe sawasawa. Ana mishipa, ana mifupa, akawekewa macho, masikio, moyo, utumbo na kila kitu. Vimefanywa hivyo vitu kizani. Hakuna ufundi wa baba wala wa mama ulioingia huko kuchangia chochote. Kazi imefanywa mpaka ukatoka uko salama mzima, si mlemavu. Kwa wewe uliotoka sio mlemavu, halafu hata shukurani huna. Thumma asbaha ba'da dhalika qit'atan min damin thumma kana alaqatan, yani haya manii haya baada ya kuwekwa kwenye mfuko wa uzazi, thumma asbaha ba'da dhalika, halafu manii yale yakawa baada ya kuwa manii qit'atan min damin ghalidhin, ikawa ni kijitonge cha damu nzito, damu nzito, mutajammadin, ambayo iligandishwa, inaitwa clotted blood, sio ile damu ya kutiririka. Yushabihu alalaqa, kitonge hichi cha damu kinashabihiana na kitu kinachoning'inia juu. Fakhalaqahu Allahu, kitonge hicho Allah ndicho alichokiumba, biqudratihi, kwa uwezo wake, fi ajmali suratin, akakitengeneza kikawa kiumbe chenye sura nzuri. Kitoto kizaliwa watu wote wanakipenda kukishumu, kibimba kinapendeza kitoto. Allah ndo kafanya hiyo kazi. Wasawa suratahu, Allah akaifanya sawasawa sura yake, maana kila mmoja hupewa sura yake. Huwa alladhi yusawirukum fil arhami kaifa yasha, Allah ndiye anayekuwekeeni sura kwenye matumbo ya mama zenu anavyotaka yeye. Aya nyingine nasema fi ayi suratin ma shaa rakabaka, sura aliyotaka yeye kukupa ndiyo aliyokurekebisha nayo. Kwa hiyo muonekano ulionao pia hukuchagua, ni chaguo lake mwenyewe aliyekuumba. Kwa hiyo akakuweka sawa na akakupa sura nzuri, unatofautiana na wengine, na kila mwenye kujiangalia usimamie mzuri zaidi kuliko wengine, anajivuna. Wa atqanaha fi ahsani taqwimin, halafu Allah katika kumuumba binadamu akakamilisha umbo lake, akamuweka kwenye umbo zuri zaidi. Fajaala minhu, tunazungumzia nutfatan, tone la manii. Fajaala minhu, Allah akajalia kutokana na tone la manii. Manii ndo yale yale, lakini akajalia kutokana na yale manii azaujaini, akatengeneza viumbe wa aina mbili, adhakara wal untha. Anaweza akawa mwanamme au anaweza akawa mwanamke. Yani fajaala min hadha linsani, akajalia Allah katika kumuumba huyu mwanadamu sinfaini, akawaumba wanadamu wa namna mbili, dhakaran wa untha, wanazaliwa watu wanaume na wanawake, biqudratihi taala, kwa kudra yake, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, yeye ndo anaamua. Walillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na wa ardhini ni wa Allah. Yakhluqu ma yashau, Allah ndiye khaliq. Kwenye maeneo ya ulimwengu Allah anaumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inatha, Allah humpa hiba, humtunukia anayemtaka katika viumbe wake watoto wa kike watupu. Wayahabu, na humpa hiba, yani humtunukia, liman yasha, yule anayemtaka, adhukura, watoto wa kiume watupu. Mwingine humpa wa kike tu, mwingine humpa wa kiume tu. Au yuzawijuhum, au mwingine humchanganyia dhukuranan wa inatha, akampa watoto wa kike na wa kiume, au wa kiume na wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na Allah humjalia anayemtaka akawa mgumba au tasa, hapati hata dawa. Inna Allaha alimun qadir, Allah ni mwenye elimu na ni muweza. Kwa hiyo anaumba, yeye ndiye muumbaji, na katika kuumba hashirikiani na yoyote, hufanya anachokitaka. Kaumba wanaume na wanawake, dhakaran wa untha biqudratihi taala, kaumba wanaume na wanawake kwa uwezo wake Allah mtukufu. Hadha huwa aslu linsani, hii ndiyo asili ya mwanadamu. Wa tarkibihi, na utaratibu wa kuumbwa kwake mpaka akakamilika binadamu uko hivyo. Inaanza manii, inageuka kuwa damu, damu inageuka kuwa kipande cha nyama, nyama ile inavishwa, inageuzwa kuwa mfupa, mfupa unavishwa tena nyama juu, alafu baada ya mfupa kuvishwa nyama, mfupa uko ndani, juu kuna nyama, ndiyo inaanza shaping. Anawekwa kichwa, mabega, mikono, kifua, utumbo, miguu na nini, mpaka anakamilika, anakuwa binadamu kamili, ila mdogo. Anapewa umbo la kuishi pale anapotengenezwa, makuzi yake yatakuja kufanyika akija duniani. Fakaifa yaliqu bimithli hadha aldhaifi, sasa inafanana fanana vipi kwa mfano wa kiumbe dhaifu kama huyu binadamu, na steji kama hizo ndo alizopita, inafanana fanana vipi an yatakabara, kiumbe huyu baadaye awe na kibri? Hata hii historia yake fupi ya hivi karibuni tu anaisahau. Inafanana fanana vipi binadamu kuwa na kibri, tena kuwa na kibri hata kwa muumba wake pia aliyemuumba. Fakaifa yaliqu bimithli hadha dhaifi, inafanana fananaje kwa kiumbe dhaifu kama huyu mwanadamu an yatakabara ala taati llahi, awe na kibri katika kumtii Allah mola wake aliyemtoa kwenye udhaifu. Alaisa dhalika biqadirin, hivi aliyemuumba hivyo binadamu kutokana na sababu dhaifu, kitone kimoja, kiseli kimoja kisichoonekana na macho, kaumbwa mtu, alafu anasema mimi nikishakufa sipatikani. Unamwambia nani maneno hayo? Usipatikane vipi? Unapatikana tu we, utarudia, utarudi kwa muumba wako. Alaisa dhalika, hivi hakuwa aliyeyafanya hayo kutokana na seli moja akaumba mtu, biqadirin, hakuwa na uwezo ala an yuhyiya almauta, wa kumpa uhai mtu aliyekufa. Ile mbegu moja manii yalikuwa ni madogo sana, haielekei kwamba atapatikana mtu awe mjanja baadaye. Lakini mtu keshakuwa mtu mzima na mambo yake na aliyoyafanya, kalazwa ndani ya udongo, useme hapatikani tena. Akili gani? Aliyemtoa binadamu kwenye hali ya umanii hawezi kumrejeshea uhai baada ya kufa? Ndo suala la mwisho. Hebu linganisha kazi ile ya kwanza na hii ya pili, ipi ngumu? Alaisa dhalika alilahu alkhaliqu alhakimu, hivi hawezi Mola huyu anayeumba mwenye kukifanya vizuri kila anachokiumba, alladhi anshaa hadhihi alashyaa alajiba, Mola ambaye ameanzisha vitu vya ajabu kama hivyo. Manii yanageuka kuwa mtu, manii yanageuka kuwa mbuzi kama ni manii ya mbuzi, manii ya ng'ombe yanageuka kuwa ng'ombe mzima, akauzwa bei kubwa tu. Aliyefanya hivi kuumba kiumbe kutokana na sababu dhaifu, anaumba kiajabu kabisa. Wa aujada linsana min ma'in mahin, na muumba huyu ndiye aliyemvumbua binadamu kutokana na maji dhaifu, ndo sababu ya kuumbwa kwake. Sasa muumba huyu hakuwa biqadirin, kuwa ni mwenye uwezo. Unamfikiri muumba huyu aliyemuumba binadamu kutokana na sababu dhaifu, unamfikiria hawezi tena ala iadati khalqi Ala i'adati alkhalqi ba'da fanaihim, hawezi kuwapata tena viumbe wake baada ya kupotea kwao. Akishakufa unasema hapatikani tena, keshaoza atapatikanwa vipi? Hapo mwanzo alikuwa hakuna kitu, kuna mbegu moja tu, seli moja tu, kapatikanwa mtu. Kwa nini mwanzo apatikane na huku mwisho ishindikane? Bala, kwa nini asiweze? Innahu ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza kila kitu. Ruya, imesimliwa hadithi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha qaraa hadhihi alayati, alikuwa akisoma aya hii mtume, qala, huwa anasema subhanaka allahumma bala. Akisoma aya hiyo, alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, je, aliyemtoa huko binadamu hana uwezo wa kumrejesha baada ya kufa? Mtume anasema subhanaka allahumma bala, umetakasika Mola wetu, kwa nini ushindwe? Kwa nini usiweze? Unaweza. Hiyo bala maana yake unaweza. Ili jambo jepesi tu kwako, unaweza. Narudia leo hapo tuliposoma. Siku nyingine kabla ya kuingia sura nyingine tutakuja kuipitia yote sura nzima inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fala saddaqa wala salla. Mwanadamu mpaka anafikwa na mauti hakutekeleza chochote katika alichoagizwa, wala hakusali, hakutengeneza mahusiano, mawasiliano baina yake na muumba wake, na roho ndo inatoka hivi. Anakufa hali ya kuwa fala saddaqa wala salla, hakusadikisha chochote wala hakusali, anaenda zake kienyeji yenyeji tu. Walakin kadhaba watawalla, lakini alichokifanya ni kukadhibisha kila alichoambiwa, kapinga, kakataa, kakanusha. Watawalla, na taarifa hizo za dini na maelekezo ya Mola wake kayapa mgongo. Ana elimu yake ya chuo kikuu inamtosha mwenyewe. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, alafu alipokuwa anaishi na watu wake anakaa kwa majivuno, kwa gogi ardhini hapa, anajiona yeye ndo yeye tu. Aula laka fa aula, ole wako tena ole wako. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako kiumbe weye tena ole wako. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani kaletwa hapa duniani aachwe tu aishi kienyeji yenyeji anavyopenda mwenyewe? Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kwani si alikuwa manii tu yaliyomiminwa kwenye sehemu ya uzazi huyu? Thumma kana alaqatan, alafu yakageuka kitonge cha damu. Fakhalaqa fasawa, Allah akakiumba kitonge hichi mpaka akawa mtu sawasawa, akamtimiza. Fajala minhu, akajalia Allah kutokana na tone lile lile la manii, azaujaini, akatoa aina mbili za viumbe, adhakara wal untha, atakuwa ni mwanamme au mwanamke. Alaisa dhalika biqadirin, aliyemtoa huko mwanadamu hawi na uwezo ala an yuhyi almauta, juu ya kumuhuisha aliyekufa. Kutokana na manii kaumba mtu mpaka kawa mtu sawasawa. Sasa huyu mtu kesha kufa kalala ardhini na mambo yake, hawezekani kurejeshwa tena. Anawezekana kurejeshwa, atarudi na atayakumbuka aliyoyafanya na atalipwa. Kwa leo tunaishia hapo inshallah, ndo mwisho wa sura yetu, Suratul Qiyama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.